Siasa za mwaka 2027. Serikali ya Kenya Kwanza inazidi kuweka mikakati ya kujinasua kutoka kwa mtego wa kutochaguliwa tena katika eneo la Mlima Kenya, huku sasa akiwatuma mawaziri na makatibu wao wakiingia mashinani kunadi sera za serikali chini ya mwavuli mpya wa jamii imara mashinani. Viongozi hao wanasema serikali imetekeleza wajibu wake ipasavyo katika safu zote ikiwemo ile ya maendeleo.
Huku uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 ukinukia na kuzusha mihemko ya kisiasa nchini, eneo la Mlima Kenya bado linasalia windo kubwa kwa serikali ya Kenya Kwanza, kwani limekuwa telezi.
Na ihũrwo biũ.
Hali hii imefanya kuwepo kwa juhudi za aina yake kutoka kwa mrengo wa serikali kunadi sera za walichokifanya kwa miaka mitatu ambayo wamekuwa usukani. Wataalamu katika serikali wanaoshikilia nyadhifa tofauti sasa wamepewa kibarua cha kuzuru kaunti zote 11 za Mlima Kenya na kubadilisha mioyo ya wakazi.
Tuko hapa siku ya leo kuchukua maoni, kuchukua chinda ya wananchi wa Mount Kenya Region. Na tumesema tuko na chinda ya masomo ya university. Tumesema tunataka kahawa yetu ilipiwe through cooperatives.
This is the best form of public participation. We are with farmer groups here. We are with the clergy. We are with the women groups, the youth, people drawn from across this region. And we'll continue to do this increasingly so that people can get to understand what is happening.
Wakiongozwa na makatibu Mary Muthoni wa afya na Elijah Mwangi wa michezo, vinara hao wamewarai wakazi kuiunga mkono serikali. Aidha, mkutano wa kwanza uliokuwa katika kaunti ya Murang'a ulitoa fursa kwa wakazi kutangamana na kuuliza maswali magumu kwa serikali. Miongoni mwa masuala yaliyojitokeza ni utendakazi wa SHA ambao katibu Mary Muthoni alizungumzia swala hilo.
I have realized there are so many people who did not know the truth. Anaenda hospitali anaambiwa lipa, kwa sababu hakuwa anajua pia kuna lipa SHA pole pole. Lipa SHA pole pole is not a loan. You don't refund it with an interest.
Mlima Kenya umekuwa telezi tangu kutimuliwa kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua.